Kisha anasema Al-Maula Jalla wa Ala, falamma dhahabu bihi, walipokwenda naye, waajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jub, na wakaafikiana wamtii kwenye kina cha kisima. Wa auhaina ilayhi, na tulipeleka wahi kwake, latunabbi'annahum biamrihim hadha, kwamba utakuja kuwasimulia jambo lao hili, wahum la yash'urun, ilhali wao hawatambui. Kwa hiyo pale kwanza katiwa nguvu, usiwe na wasiwasi, usibabaike, wewe utatoka humu mpaka kuja kuambiwa, utakuja kuwasimulia ndugu zako jambo hili kwamba wewe utasalimika. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Waja'u abahum ishaan yabkun, wakamjia baba yao jioni, wakamjia baba yao wakati wa jioni, hali ya kuwa wanalia, walikuja na vilio. Yatabakauna ala Yusuf, yatabakauna, wanajiliza. Wakaja huku wanajiliza, vilio vya uongo vile, uongo, lakini walia kweli kweli, sio walitia nini kwenye macho yao, machozi ikawa yatoka. Maana kilio cha uongo bwana kigumu sana, cha kujilazimisha. Sasa mpaka ufanye mpaka machozi mwalia nyote sasa mwalia, na huko jambo unaona kwamba la uongo na mna furaha ndani ya nafsi zenu kwa sababu mmeshafanikiwa mpango wenu. Sasa kulia ni ngumu sana, lakini wakajiliza. Wakaja kwa baba yao wakati wa jioni, ile hali wanalia ni wanajiliza. Wanasemaje? Qalu ya abana inna dhahabna nastabiq, inna dhahabna nastabiqu, wakasema ewe baba yetu, hakika sisi tulikwenda kushindana, kulenga shabaha, Tulikwenda kushindana, tulikwenda kufanya mashindano sisi. Watarakna Yusufa inda mata'ina, tukamwacha Yusufu kwenye mizigo yetu. Pale tulipoweka vyombo vyetu na mizigo yetu, tukamwacha Yusuf baki hapa. Faakalahu dhib, akaliwa na mbwa mwitu. Si baba alisema naogopa mimi sijakaliwa na mbwa mwitu. Wakana na vile vile na mantiki ile ile, ameliwa na mbwa mwitu. Wewe ulisema mbwa mwitu, basi kaliwa na mbwa mwitu. Faakalahu dhib, akaliwa na mbwa mwitu. Kwa tunaona kwamba pia ardhi yao na nchi yao ilikuwa kathiratu dhib au kathiratu dhiab, ilikuwa ni ardhi yenye mbwa mwitu wengi. Haya, As-Sa'di rahimahullah ta'ala anasema nastabiq imma ala al-aqdam au birrami wan-nidhal. Ilikuwa mashindano haya ima ni kukimbia ya mbio, kukimbia kwa miguu, au ya kulenga vyembe, kulenga mishale, kulenga shabaha. Ima ni kukimbia kwa kushindana mashindano ya mbio au mashindano ya kulenga shabaha. Haya, anasema wanaendelea, wama anta bimu'minin lana, na wewe hukuwa ni mwenye kutusadikisha sisi, hukuwa wewe ni mwenye kutusadikisha sisi. Wama anta bimu'minin lana, hukuwa wewe ni mwenye kutusadikisha sisi, yani wewe hutusadikishi sisi, watuona sisi waongo. Walau kunna sadiqin, japo tukiwa ni wenye kusema ukweli. Walau kunna sadiqin, japo tukiwa ni wenye kusema ukweli. Wewe baba, wewe utuamini sisi, watuona sisi waongo. Wakajikinga na hilo. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, wakaja na kanzu yake ikiwa na damu ya uongo, na Allah akawatia mughafala katika hilo. Kwa hiyo waatau biqamisi Yusuf mutalattikhan bidamin makdhub, wakaja na ile kanzu ya Yusuf ikiwa imejaa, imetapakaa damu ya uongo. Yazumuna annahu damu Yusufa hina akalahu dhib, ile kanzu wamekuja nao wamepakapaka damu, labda wamechinja mbuzi kitu gani, wakachukua wakapakapaka ile kwenye kanzu, wakamletea mzee wao, wakasahau kwamba hawakuichana ile kanzu, kwa sababu atamla vipi mwili wake bila kumrarua nguo yake? Ndio kamba ya mtu muongo ni fupi. Usiseme uongo.
Utatumia akili nyingi alafu utakuja kubanwa hapa. Hapo sasa vipi? Labda hivi. Kwa hiyo wakatengeneza mpango wao vizuri kabisa, wakaja wakafeli hapo tu. Kanzu nzima ukifua ipiga pasi safi yavaliwa tena. Sasa huyu mbwa mwitu alimvua kanzu akamla, maana kanzu haijarauliwa mahali popote. Wajau ala qamisihi bidamin kadhib, wakaja na kanzu yake ikiwa na damu ya uongo. Baba yao alipoiona tu, qala, akasema baba yao, bal sawwalat lakum anfusukum amra, bali nafsi zenu zimewapambieni kutenda jambo baya. Nafsi zenu zimewapambieni kutenda jambo yani baya. Kwa sababu Yaqubu pale alisema mukadhiban li auladihi, alitamka maneno yale kwa kuwakadhibisha watoto wake. Fima za'amu min akli dhi'bi li Yusufa, kwa kile kitendo alichokidai cha mbwa mwitu kumla Yusuf. Laysa al-amru kama da'aytum bal zayyanat lakum anfusukum amran fi sha'ni Yusufa ghaira ma tasifun, jambo haliko kama mnavyodai, bali nafsi zenu zimewapambia kutenda jambo ovu kwa mwanangu Yusuf, kinyume na vile mnavyoelezea nyinyi. Kwa hiyo akawangamua pale, fasabrun jamilun, sawa, basi jambo langu, mubtada hapo ndio ilikuwa ni subra nzuri, habari ya mubtada na sifa yake. Fasabrun jamilun, tafsiri wasema basi subra ni nzuri. Jambo langu mimi ni ile subra nzuri, mimi nitavumilia, nitakuwa na subra kwa haya mliyosema. Sasa katika jambo kubwa kabisa ambalo takana watu walijue daiman wa abada, alalimu yaarifu aljahil. Siku zote mtu mwenye elimu anamjua vizuri mjinga, kwa sababu anaujua upeo wake. Allah akikupa ilmu na hikma na busara, basi utamjua kila aliyemjinga, wamjua. Ndio hivyo, kwa sababu tayari ushaujua upeo wake. Na siku zote mtu ukashifiwa na maneno, yani maneno, lisanu alfata nisfu wa nisfu fuaduhu falam yabqa illa suratu lahmin wa dam. Maneno haya yalizungumzwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa jahiliya huko. Kuna mtu mmoja katika wenye hikma watu wa jahiliya akisema maneno haya, ulimi wa mtu ni nusu, ni nusu ya mtu yani, na nusu ni moyo wake. Yani mtu ana vitu hivi viwili, ukivigawa nusu moja iko kwenye ulimi, nusu moja kwenye moyo, vilivyobakia ni jisura tu, jipicha la nyama na damu, ni jipande la damu na nyama tu, ndio mtu alivyo. Ile nyingine halina maana yani. Lakini ulimi, kwa hiyo unaweza kukaa mtu akakaa kimya kusema muungwana, ngoja aanze kusema huyu bwana kumbe yuko hivi, mwehu hivi, lakini ni ile kauli yake itakayozungumza. Huyu bwana ni mtu mwenye busara au ni mtu, utamjua atakapozungumza lugha yake. Mnaelewa? Ndio haya tunasema al-alimu ya'rifu al-jahil. Nabiullah Yaqub hakuwepo kwenye mpango wao, wala hakuwepo kwenye malisho yao huko walikokwenda. Wao wakapanga njama zao, wakatenda matendo yao, wakaja wakitaka kumdanganya. Lakini yule ni mtu ana ilmu na wale ni wajinga. Na al-alim ya'rifu al-jahil li'annahu kana qabla ilmihi jahilan, kwa sababu alim kabla ya kuwa na elimu na pia alikuwa mjinga. Kwa hiyo wewe huko unapokwenda, mimi nisharudi, sio ndio wanavyosema, inakuwa hivyo. Waljahilu la ya'rifu al-alim, na jahili siku zote hawezi kumjua alimu ndani wake. Idh lam yakun qabla jahlihi aliman, kwa sababu kabla ya ujinga wake hajawahi kuwa alim. Sasa atajua ikafika wapi? Lakini ilmu ya kweli inachozungumzwa hapo. Kwa hiyo akawaambia, bwana, mimi nitafanya subra, lakini najua kwamba hapa kuna kitu kibaya mmekifanya.
Lakini mimi jambo langu ni subra, subra njema. Isitoshe, wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Allah ni mwenye kuombwa msaada kwa yale mnayoyasimulia. Allahu almusta'anu ala ma tasifun, ay asta'inu billahi ala ma tadhkuruna min alkadhib, mimi nataka msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mnayotaja katika mambo ya uongo. Kwa mimi nitasubiri, nisubiri shani ya Allah subhanahu wa ta'ala itakavyopita kwa yale mliomfanyia kijana wangu, lakini jueni hivyo mimi nawajua, na mlichokifanya sio kitu kizuri, na yakini yake nitaipata baada ya mimi kusubiri. Kwa hiyo hapa inaonekana kwanza alilmu wanubuwa wattaqwa la tunalu bilwiratha. Vitu hivi vitatu, elimu, utume na takwa, ucha Mungu, vitu hivi havipatikani kwa kurithiwa. Maadamu baba alikuwa nabii, basi na sisi manabii. La. Baba alikuwa na elimu, basi na sisi tunayo. La. Baba alikuwa mcha Mungu, basi na sisi la. Vitu hivi havipatikani kwa kurithiwa. Ilmu inapatikana kwa kusoma, taqwa inapatikana kwa kujipinda kwenye amali, na ilmu kadhalika. Utume ni tunu. Allah subhanahu wa ta'ala huwatunuku baadhi ya waja wake anaowataka, na hakuna nabii mwingine atakayekuja baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utume upya, hakuna. Na katika hili wanawazuoni wanaeleza, wanasema hapa pana ushahidi wa kwamba ikhwatu Yusufa lam yakunu anbiya, ndugu wa Yusuf hawakuwa manabii kwa sababu ya haya mambo waliyofanya, kwa sababu manabii wao ni maasumun, wamekingwa na makosa tena kabairu dhunub kabla ya nubuwa na baada ya nubuwa, katika kauli ya jamahiri ahli ilm. Lakini wengine wanasema hawa hapo kabla kweli, lakini baadaye walikuwa mitume, ndio hao asbat. Naelewa, lakini kauli ilikuwa na nguvu, hawakuwa mitume. Mnaweza kulifanyia bahthi jambo hili mkalitazama, je, wale ndugu zake Yusuf walikuwa ni mitume au la? Kwa sababu an-nubuwa istifa'u wa jitiba, utume ni kuchaguliwa na sio kwa kurithi. Allah mpaka kuteue. Haya, tunakwenda mpaka wapi? Darasa mpya tunachukua kidogo. Na wajaat sayara, kwa tafsiri ya sasa gari ikaja gari, lakini maana yake hasa ni msafara. Sayara maana yake ni msafara. Wajaat sayaratun, ukaja msafara unaoelekea Misri. Wajaat sayaratun, ukaja msafara unaoelekea Misri. Fa arsalu waridahum, wakamtuma mtekaji maji wao. Katika msafara ule kuna majukumu watu wanapeana. Wewe kazi yako kutafuta kuni, nyinyi hapo itakuwa kazi yenu kutafuta kuni. Tukifika mahali basi kuni toka kwenu. Nyinyi hapo kazi yenu kuleta maji. Nyinyi kazi yenu kutafuta kitoweo. Nyinyi kazi yenu kuchunga wanyama. Sasa kwa safarini wakifika wanyama wanasimamishwa pale, kwa hiyo watakiwa wale wanyama. Kuna wanyama wanaosafiri nao kwa ajili ya kuwabebea mizigo, watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi illa bishiqqi al-anfus. Na wanyama wale wanyama watakiwa wale, wanywe, watibiwe, sio wenda tu. Kwa hiyo kuna watu wamepewa kazi hiyo, na kuna watu kazi yao wao kufanya ulinzi wa kuangalia huko njia mbeleni iko vipi, nyuma kukoje, kuko sawa, ili kulinda ile msafara kama ukiwa ni msafara wa biashara. Jamani, huko tuliko msije huku, bakini huko huko, rudini. Mnaelewa? Sasa kuna watu kikosi maalum kwa ajili ya Kuteka maji, kwa sababu hawa ni watu watahitaji maji ya kunywa, watahitaji maji ya kuoga, watahitaji maji ya kupikia. Kwa fa arsalu waridahum, wakamtuma mtekaji maji wao, lakini ni mtu mmoja. Fa adla dalwa, naye akateremsha ndoo yake, kenda kisimani, kwa maana akaenda mpaka kisimani, akafika pale akateremsha ndoo ya kuchotea maji, sawa. Akaingiza ndoo yake kisimani, tap liyamlaaha. Fata'allaqa Yusufu bidalwi wa kharaj, Yusufu akaing'ang'ania ile ndoo, sababu ina kamba, akaishika akaing'ang'ania, avuta, ona ndoo mbona ndoo nzito imejaa maji, avuta avuta, mara qala ya bushra hadha ghulam, atoa mtoto huyu akasema furaha yangu, huyu hapa ni kijana. Hakuogopa, ingekuwa huko kwetu angekwenda mbio asema kaona bwengo. Maajabu ya vipi haya jamani, nishta maji toka kibwengo. Lakini alipoona bidhaa, huyu mtoto huyu, hadha ghulam, huyu hapa kijana huyu, shapata mtumwa mimi. Umeelewa? Wa asarruhu bidha'atan, wakalifanya siri jambo lake Yusuf. Wakalifanya siri jambo lake Yusuf, kumfanya yeye kuwa ni bidhaa, au wakalifanya siri jambo la Yusuf kumfanya kuwa ni bidhaa, wakaficha. Akhfa sayara amra Yusufa, yule msafiri ukalificha lile jambo la Yusuf. Waja'aluhu bidha'atan min jumla tijaratihim, wakamfanya Yusuf kuwa ni katika bidhaa miongoni mwa jumla ile biashara yao. Waazamu ala bai'i, wakaazimia kumuuza Yusuf. Katika watu waliochagua kauli hii ya kwamba walimficha Yusuf ili wamfanye kuwa ni bidhaa ni al-Imamu Ibn Juzay na Abu Hayyan na Ibn Ashur katika tafsiri zao, kwamba ule msafara mzima wale asarruhu. Lakini kuna wanaosema kwamba yule aliyemuokota, yule mchotaji maji yule ndo alimficha akaifanya kuwa ni bidhaa yake. Lakini limenasibishwa jambo la mmoja kwa wengi kwa hikma maalum, kama vile wote, lakini ni mmoja yule aliyemuokota yule. Lakini kuna wanaosema kwamba ndugu zake ndio walilificha jambo lake, walipomchota tu, huyu mtoto wetu bwana, lakini sasa bwana, hebu sisi tunamuuza huyu bwana, mtumwa wetu tuwauzie. Wakawauzia wale, kama vile walitega mahali. Kwa hiyo alipotolewa tu kisimani, huyu mtoto twamuuza bwana. Kwa hiyo wakamuuza ndugu yao, akaenda utumwani huko. Hiyo ni kauli pia nasema. Wallahu alimun bima ya'malun, na Allah ndiye mjuzi kwa wanaoyatenda. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'dudatin, wakamuuza kwa thamani duni, dirhamu chache. Washarauhu bithamanin bakhsin, wakamuuza kwa thamani duni, darahima ma'dudatin, dirhamu chache, kamuuza bei duni kabisa. Wakanu fihi minazahidin, na walikuwa kwa Yusuf ni wenye kumpuuza. Ni kama vile mtu mfanya biashara apeleka biashara zake, vitu vya maana kabisa, achukua bidhaa huku apeleka huku, ghafla akakuta na hii pia itanifaa, hii pia nichukue nitakwenda kuuza huko mbele ya safari, lakini si bidhaa yako wala si kitu cha thamani kwako. Hutokea yuko fanya biashara, fanya biashara wa nazi, uchukua nazi, mara umepata mandinda mawili matatu, haya pia tafaa haya, lakini sio ile biashara yako ile. Kama ni mchuuzi wa samaki hivi, kuna vile vya hivi pia, ngoja nende navyo tusaidie huko, lakini sio ile biashara yako. Kwa hiyo wakamfanya ni bidhaa duni kabisa. Wakanu fihi minazahidin, na wakawa ni wenye kumpuuza Yusuf, kwa maana si kitu kwao. Waqala alladhi ishtarahu min Misr, tutaje kuanzia hapo insha Allah. Ilikuwa twende mbele zaidi, lakini kwa sababu tumerudi nyuma, tutakuja kuanzia hapo kwenye aya 21 insha Allah, lakini bila kusahau, kwa sababu tumeokota faida chache chache.
Tutakuja kuzitaja faida kwa mtiririko biidhnillah alkarim. Sijui mmeshafikisha ngapi, lakini kwa nataja tu baadhi. Na leo nimetaja kama 7, kwa zimefika 17 takriban. Swali na kwamba je, Nabii Yusuf alipewa utume pale kisimani kwa sababu alipelekewa wahi wa auhaina ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun? Wallahu a'lam, lakini tunachokijua yeye ni nabii wa Allah, auhiya ilayhi. Kapewa utume lini, kabla au baada, wallahu a'lam. Na pia wanawazuoni wanatahadharisha sana katika kuelezea kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, kuongezea habari nyingine ambazo hazikutajwa kwa tafsiri katika kisa hiki, kwa sababu tayari kishaitwa ahsan alqasas, kwa maana kimejitosheleza. Sasa ukute mashekhe wa visa hapo wanavyokisimulia utasema ulikuwepo, wanataja wengine ambao hayakutajwa kwa akili zao tu. Lakini si vibaya mtu kufanya istimbati katika nusus, katika ayat, la'allakum ta'qilun, sio kwamba hapa tumejifunza hiki, hapa tumejifunza hiki. Lakini sasa kuongeza habari kwa tafasili, ikawa hivi, ilikwenda kule ikarudi, kwa kutegemea habari za Israiliyat, kunahitaji tahafudh ndani yake, na hasa hasa itakapokuwa mambo sasa yanagusa makamu ya mtume. Yusuf ni nabiyullah, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ibnu nabiyillah, ibni nabiyillah, ibni nabiyillah, ibn Khalil arrahman. Haya, maswali nyingine. Huyu anauliza Yusuf alikuwa na umri gani wakati ule? Sijui alikuwa kazaliwa mwaka gani, mpaka nikijua kwamba alikuwa na miaka mingapi wakati huo. Au tangu tumeanza mmeona kazaliwa lini hapa? Haitakiwi kuuliza maswali kama hayo, watu wakisia kisia tu na nini. Lakini sikujua kwamba kazaliwa mwaka gani na huu ulikuwa ni mwaka gani sasa. Kwa hiyo alikuwa na umri kadhaa, lakini alikuwa ni ghulam. Wewe chukua hivyo ghulam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.